Kumekucha. Kumekucha na makucha yake nikapambane.
Wewe Kapipi wewe. Vipi mwenzangu?
Vipi vipi?
Sio vipi vipi uelewi. Vipi vipi inakuaje? Unaondoka vipi wakati hujaniachia kodi ya meza? Kodi ya meza umeacha?
Ninapoamka asubuhi inatakiwa mwanaume kama mimi niingie mtaani, nihangaike, nijue mkono naendaje kinywani, sio nikae hapa nyumbani gangamale kama wewe ulivyogangamala au kutoka nimekosea.
Sasa nisikilize. Unapotoka wewe kwenda kutafuta hiyo hela, wakati mimi hapa nyumbani umeniachia pesa ya kula kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Sio ati wewe utoka katafuta hela mimi uniache na njaa. We. We.
Unajua wewe mke wangu unanifurahisha sana. Yaani kiswaswadu unanifurahisha tena sijapata kuona mwanamke unayenifurahisha kama wewe. Lakini hivi umeshindwa vipi kusema kwamba Kapipi ni mume wangu, ni mshauri namna gani tufanye ili maisha yaweze kwenda? Unashindwa kusema kwamba mume wangu Kapipi hivi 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 tu, Kodi ya meza kweli mke wangu, kodi ya meza.
Wewe, hivi. Nisikilize ili ushauri uende, mkono uende kinywani. Weka pesa ya kula, nile nishibe, ndio nitoe ushauri. Sio tu maneno matu mniamke nene, nene, huo muda mimi sina, naomba hela ya kula. Mimi nyumba kwetu nilikuwa nakula, usinishindishe na njaa. Hapo ulikuwa unanitoroka nimekushtukia. Nilikuwa nakuchungulia muda mrefu niko jikoni na kupiga deo na mimi fala. Unaona fala? Hapa utoke hela ya kula.
Kweli nilikuwa nachomoka.
Ndio habari ndio hiyo, nipe hela yangu ya kula naenda safari yako.
Nisikilize sasa. Nisikilize sasa. Wewe ni mzuri.
Sana.
Alafu kitu sichokijua, utumii uzuri wako kutafuta pesa. Wale wanawake wenzako wanatumia uzuri wako kutafuta pesa. Si neno kudanga kwamba mtu anaenda kufanya umalaya. Hapana, anakidhi mahitaji yake. Mfano, nimeondoka chikipi, nikajipitisha jibuzi, akajipitisha la kaboi, akajipitisha labda kingwendo au kicheche au klamu, mabosi hao, au kinajoti, mabosi hao. Jamani, unafanya na hivi. Hebu zunguka nikone. Zunguka, zunguka mke, zunguka, zunguka, zunguka. Zunguka, zunguka, zunguka. Zunguka. Wewe mtu hajatoa shilingi 50,000. Hatujaishi.
Umenipa wazo.
Oh, Kapipi nakulaje? Kapipi naishije?
Afu kweli, unajua umeniambia jambo zuri. Kuna mbaba mmoja hapo nyumba hapo ana hela, ananitaka, ana muda. Hapo anigea hela za vocha 10,000 10,000, 5,000. Ngoja niende huko.
Sikiliza. Nenda lakini usimpe mapenzi.
Nisimpe.
Ndio maana yake.